Tosha. Sikujua ni Kibaki ni Mkikuyu. Eh? Sikujua yeye ni Mkikuyu. Silijua. Lakini nisema Mkikuyu ni Mkenya, anaweza kuongoza, sivyo? Sasa tukaanza kufufusha uchumi vile tunavyojua, lakini baadaye mnajua yale yalifanyika 2013, mambo yakaja kwa vile imekuwa. Uhuru alikuwa ameshikwa koo, hawezi kupumua. Nataka wizara hii, nataka hii, kandarasi hii, kandarasi hii, kandarasi hii, wanatoboa na kupora mali. Ndio sababu baada ya uchaguzi wa 2017 Uhuru akaniita tuongee, tukaongea kwa kirefu zaidi. Nikamwambia mimi sio lazima niwe rais ya Kenya. Kama mambo yanatengenezwa yanaenda vizuri, mimi naweza kukaa tu kando. Akaniambia mimi jamaa wamenikata koo hapa, siwezi kuendesha mambo, manake mambo ya ufisadi iko mingi sana kwa serikali, unisaidie, unisaidie. Nikamwambia ndugu yangu, ni sasa nimekuelewa. Nilikuwa sijaelewa kama wewe ulikuwa umeweka mabusu namna hiyo. Alikuwa ameweka namna hiyo, ukisema ngwe, tunaleta ile nini inaitwa ile vote ya nini impeachment dhidi yako. Ukisema ngwe, tunaleta impeachment. Nikamwambia basi mimi nitashikilia pande hii ili upumue uweze kufanya kazi yako.
Ndarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga, nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga.
Hello? Nikamwambia ndugu yangu, sasa nimeelewa shida ambayo uko naye. Sasa mimi nataka kuhakikisha wewe kwamba kipindi hiki mimi sitasumbua wewe katika serikali. Sisi tutakufanyia wewe advice ili wewe uweze kutekeleza wajibu yako kwa Wakenya. Usije wewe umekuwa rais kwa miaka 10 na Wakenya wanasema jamaa alikaa pale na hakuna kitu alifanya. Fanya vitendo wa maana ambayo watu wako wanaweza kukumbuka wewe nayo. Sasa unaweza kuona tofauti kati ya ile wakati ile kipindi ile na kipindi hiki. Hii kiwanja ya Kirigiti simejengwa. Simeona mabarabara ambayo zimejengwa eneo hii yote. Barabara ya Mau Mau zile simeona. Miradi ya maji simeona. Bwawa ya maji simeona. Na stima simeona. Hiyo yote imefanyika katika kipindi hiki ya pili ya uhuru baada ya handshake kufanyika. Jamaa anasema ati oh, tulifanya hii na hii kabla handshake, lakini handshake ilipokuja tulikuwa sasa hakuna kazi ya kufanya. Alikuwa anarukaruka hapa na pale, anaenda kanisa ile, kanisa ile, kutoa pesa nini namna hii, lakini kazi ya ofisi alikuwa hafanyi. Kazi ya ofisi haifanywi kwa randaranda. Mimi nimekuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya, nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi, na nikienda pale naangalia miradi vile inaendelea, sio kupeleka porojo kusema Uhuru miaka 5, Uhuru 10, alafu yangu 10. Yako 10 itakuja, lakini fanya kazi kwanza. Huwezi kukampeni miaka 4 kila miaka 4. Hapana, nchi haiwezi kuendelea mbele.
Kama baada ya uchaguzi namna hii umeweza kukampeni kwa ile ingine. Hapana, unakaa kimya kwanza mpaka ungoje kazi ifanyike. Mimi nilisubiri mpaka mwisho wa mwaka jana, mwezi Desemba, ndio mimi nikasema mimi nimesongea na Wakenya na wamesema niendelee mbele, sio sivyo? Wanasema ati BBI ilizuia serikali kufanya kazi. Mimi nauliza, BBI ilizuia serikali kufanya kazi? Bibi ile tume, ile jopo kazi tuliweka ya watu wa saba, watu wa 11, sorry, walikuwa wanazunguru endelea tu, wanakuja Kiambu hapa, wanakwenda kwa hall, wanakaa na watu, wanazungumza watu maswali hapa na pale. Walizuia serikali kufanya kazi yake namna gani? Kusema BBI ilizuia serikali kufanya kazi yake namna gani? Porojo tupu, domo kaya. BBI iliuliza Wakenya, mnataka tubadilishe utawala yetu namna gani? Wakenya wakatoa pendekezo. Kwa mfano wakasema, sisi tunataka kwanza tuzidishe constituencies kwa sababu idadi ya watu imekuwa mingi zaidi. Wakasema one man, one vote, one shilling. Sio? Sio? Sivyo? Ili iwe kuna usawa kwa ugavi ya rasilimali wetu, ama sivyo? One man, one vote. Na mimi sijabadilisha haya. Nani alipinga? Nani walipinga? Si wale walipinga? Sasa sisi tulisema kama umepinga basi kaeni, lakini sisi tunasema ati tunataka kuona kama kuna usawa kwa ugavi ya rasilimali wetu ya Kenya. Lakini BBI haikuzuia serikali kufanya kazi yake. Sawa sawa. Sasa leo tumekuja hapa Kiambu, tumekuja kuambia watu wa Kiambu ya kwamba uchaguzi wa tarehe 9 wiki ijayo ni tofauti sana na uchaguzi zingine. Sio 2017, sio 2013, sio 2007. Hii uchaguzi kama ile ya 1963 na 202. Ile ingine ilileta uhuru, hii ya pili ilizaa katiba mpya. Hii ya tatu ni sasa ya ukombozi ya uchumi ya Wakenya. The economic liberation of Kenya. Economic liberation of Kenya ya vijana na kina mama. Maana yake sisi kama Wakenya tuko na adui wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Hawa ndio adui ya Wakenya. Tukishika hawa adui tutaendelea. Yale watatu, ugonjwa, ujinga na umaskini, tunaweza tu kuua kama tumemaliza ugonjwa wa nne ambayo inaitwa ufisadi. Ufisadi. Ufisadi inatoa rasilimali kwa mfuko ya serikali inaweka mfuko ya watu binafsi. Kwa hivyo maendeleo hayawezi kufanyika. Kila mwaka hazina yetu inavuja shilingi bilioni 700,000, 700 billion shillings inaibwa na hao watu. 700 billion shillings. Wewe chukua mfano, running mate kangambo ile ingine anaitwa Rigathi nani? Rigathi nani? Rigathi Gachagua. Yeye mwenyewe ndani ya miaka 2 imepatikana kwamba shilingi bilioni 13 zimepita kwa akaunti yake. 13 billion shillings zimepita kwa akaunti yake. Ametoa wapi? Ametoa wapi? Ana biashara aina gani? Umesikia biashara ya ati bwana Gachagua?
Umesikia biashara yake? Ati mimi nafanya biashara. Biashara gani? Magendo, kuiba pesa ya serikali, sio? Juzi akaunti yake ilikuwa frozen, milioni 200 ambayo walipata ndani yake, akashtakiwa.